Jana bwana, kipande fulani cha A-Town baby au vipi, ulikuwa na uzinduzi wa Royal Tour ambaye alisimamia Rais Mama Samia Suluhu Hassan, akiwemo na wasimamizi kibao na wasanii kibao Bongo Flava walihudhuria katika uzinduzi huo, pia pamoja na wasanii wa kizazi kipya wa Twende Pamoja. Twende Pamoja ukiongozwa na Dayo pamoja na wasanii wengine kadhalika. Leo bwana, pia story na Lemi. Lemi ni mwongozi au mratibu wa Twende Pamoja. Nataka kujua au nataka niambie, je, ushirikishaji wa burudani kwenye Royal Tour upoje?
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya Royal Tour, kipindi maarufu duniani kwa ajili ya ku-encourage utalii au kuita watalii kutoka nje waje Tanzania na vitu kama hivyo, na hii ni movement nzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuita watalii wengi. So kitu ambacho watu hawakijui, watalii wakija wengi Tanzania, tunafahamu kabisa sekta ya utalii inachangia kwenye ile tunaita bajeti ya nchi, fedha kibao. Hizo ndo fedha ambazo zinapangwa bajeti kuandaa tuzo, hizo ndo fedha zinapangwa bajeti kuendesha vitu kama BASATA, hizo ndo vitu vinapangwa bajeti kwa ajili ya kuweza kutengeneza barabara, maji, umeme na kadhalika. Kwa hivyo burudani pia, sisi watu ambao ni wahafidhina wa entertainment industry tumeweza kuchukua hatua ya kuweza kumsaidia rais kuionyesha dunia jinsi ambavyo Tanzania ni nzuri, na uzuri huo unaweza ukawa biashara. Umeona? So tumekuja na ngoma sisi kama Twende Pamoja inaitwa Tazama Tanzania kwa ajili ya kuweza kuencourage jamii iweze kuona uzuri wa Tanzania.
Namwona Samia, fahari ya mwambao.
Naziona fukwe zenye hewa na ngoma bora za makabila.